Imeripotiwa kuwa tangu mapema asubuhi Urusi imenyeshea makombora Ukraine katika kila pande za nchi hiyo, ikilenga miundombinu muhimu ya nishati ya umeme na usafiri. Hadi sasa watu 6 wameripotiwa kufariki, huku miundombinu ya umeme na usafirishaji kwa njia ya reli ukiwa katika hali mbaya baada ya stesheni za reli, madaraja na mabwawa ya umeme kushambuliwa. Maelfu ya raia wa Ukraine na familia zao katika miji mbalimbali wamekimbilia kujificha katika mahandaki na vituo vya treni vya chini ya ardhi kuhofia makombora yanayoendelea kuvurumushwa. Mashambulizi haya ya Urusi yanatajwa kuwa ni makubwa katika kipindi cha karibia mwaka na nusu kilichopita. Hadi hivi sasa, sehemu kubwa ya miji ya Ukraine ipo gizani, huku huduma za usafiri wa treni ukiwa mashakani. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kupitia mtandao wa Telegram amesema kuwa zaidi ya makombora 100 ya masafa marefu na ndege zisizo na rubani 100 zimeshambulia karibia miji yote ya Ukraine kuanzia kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Zelensky amesema kuwa hili ni shambulio baya sana. Navyo vikosi vya ulinzi wa anga vya Ukraine vimeeleza kuwa vimefanikiwa kuangusha ndege kadhaa zisizo na rubani ambazo zilikuwa kwenye misheni hiyo ya kushambulia miundombinu muhimu ya taifa lao. Kwa upande wake, Moscow kupitia kwa Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa imefanikiwa kushambulia maeneo yote ambayo ilipanga kuyaharibu, ikiwemo miundombinu kama reli ambao walidai kuwa inatumika kusafirisha zana za kijeshi. Moscow imedai kuwa kwa upande mwingine pia imetungua zaidi ya ndege zisizo na rubani 10 za Ukraine zilizoingia ndani ya Urusi kwa lengo la kufanya uharibifu. Hakuna ripoti ya kidofu kwa upande wa Urusi katika jaribio hilo la mashambulizi. Kabla ya shambulio hili kubwa la Urusi, Jumamosi pia Urusi ilifanya shambulio la kombora kwenye moja ya hoteli nchini Ukraine. Ilidaiwa kumuua raia wa Uingereza ambaye ni mmoja wa washauri wa masuala ya usalama mashariki ya Ukraine, ambako kumekuwepo na mapigano ya muda mrefu na Urusi. Haya yote yanatokea ikiwa ni majuma mawili sasa imepita tangu vikosi vya Ukraine vishambulie na kuingia ndani ya Urusi katika jimbo la mpakani la Kursk, jambo ambalo lilipelekea serikali ya Urusi kuwahamisha zaidi ya wananchi wake 100,000 kutoka maeneo ya mpaka na Ukraine. Baada ya vikosi vya Ukraine kufanya shambulio hilo, Rais wa Urusi Vladimir Putin aliahidi kuwapatia Ukraine alichokiita kile wanachostahili. Wachambuzi wa mambo walitabiri kuwa huenda Putin akajibu mapigo makubwa zaidi yatakayokuwa hatari zaidi kwa Ukraine, kwani kitendo cha majeshi ya Ukraine kuvuka mpaka na kuingia Urusi ilikuwa ni hatua ya juu ambayo Urusi isingeweza kuacha bila kujibu lolote, kwani tangu kumalizika kwa vita ya pili ya dunia hakuna jeshi la nchi yoyote ile lililoweza kuingia Urusi kama wavamizi. Urusi iliwalaumu washirika wa Ukraine wakiongozwa na Umoja wa Kujihami NATO kuhusika katika mpango huo, jambo ambalo nchi hizo zilikanusha. Urusi walidai kuwa vikosi vya Ukraine vilivyovuka mpaka na kuingia katika jimbo la Kursk vilipatiwa mafunzo na nchi washirika wa NATO, hususan Uingereza. Hali bado ni tete, huku ubalozi wa Marekani nchini Ukraine umetoa taarifa kuwa kuna kila dalili mashambulizi hayo ya Urusi yataendelea. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba amewaangukia washirika wao wa nchi za Magharibi kutaka kuwapa kibali kutumia silaha za masafa marefu walizopewa kushambulia zaidi ndani ya Urusi. Dmytro amesema hilo ni ombi lao moja. Ombi la pili ni kuwataka washirika wao kutoa msaada wa ndege zao za ulinzi wa anga kusaidia kuangusha ndege za Urusi ambazo zinatumika kushambulia ndani ya Ukraine. Waziri huyo wa mambo ya nje amedai kuwa hiyo ndiyo njia pekee ya kumaliza vita inayoendelea kwa haki. Endelea kufuatia The Chanzo kwa habari za kina za kitaifa na kimataifa.